Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nafanya kazi chini ya mchungaji wetu ambaye ni kuhani wetu Pastor Frank, na chini ya uongozi wa hii kanisa. Nashukuru Mungu kwa neema nyingine tena ambayo amenipatia kusimama mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora mlango wa 7. Alafu naomba kama kuna kipaza sauti akapewe mmoja na atakuwa na Biblia ya Kiswahili. Ninaomba, maana ninatumia Biblia ya NIV ya English version. Kama kuna mtu atakayesoma, naomba akapewe Biblia ya Habari Njema ama imeandikwa neno, tafadhali, maana hiyo maneno yake inaambatana na hii Biblia yangu ya NIV. Naomba akaweze kupewa kipaza sauti tukaweze kuenenda pamoja. Ninashukuru Mungu kwa hii neema, maana ni asubuhi kabisa. Hakuna yule ambaye usingizi utamuiba, tutafundishana pamoja na mapenzi ya Mungu yatatimilika. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu akapewe Pastor Nelson kipaza sauti, alafu hiyo Biblia kama kuna mtu ako nayo tukaweze kubadilishana ili nikatumie hiyo Biblia ya Kiswahili. Kama hakuna, tunaweza tu kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunataka tuangalie katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora ama Song of Songs chapter 7 as from verse 1. Tunataka tustudy pale mahali na Roho wa Bwana atatuongoza. Bwana asifiwe. Lakini kichwa cha neno letu la leo litatoka katika our theme itatoka katika Song of Songs chapter 2 verse 4. Chapter 2 verse 4. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma line ba peke yake, yaani line ya pili peke yake, maana katika kusoma hili neno hapa ndipo ambapo nimepata mtiririko wa neno ambalo Mungu anataka tupitie siku ya leo. Inasema, and his banner over me is love. Yaani kwa Kiswahili, bendera yake juu yangu ni mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema neno mapenzi, unajua kuna wengine akili inaenda upande huu na upande huu, lakini nataka kuangalia mapenzi ambayo katikati yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Ninasema bendera yake juu yangu mimi ni mapenzi. Hiyo ndio bendera ya Bwana juu yangu, ni mapenzi. Sababu ya mimi kuokoka ni kwa ajili ya bendera yake juu yangu ni mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaongelea tunapoenda mlango wa 7, uthibitisho wa ahadi ama confirmation of commitment. Kuconfirm kama umekuwa committed, kama you are committed with Jesus Christ in the word of God. Kwa hivyo uthibitisho wa ahadi ama confirmation of commitment. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wakati umejua leo ni Jumapili, ulijua kusudi lako la kuja hapa ni nini, umejua umekuja kutafuta nini, na umejua umevutwa na upendo mkuu wa Yesu Kristo. Lakini sasa hapa kuna ile commitment confirmation. Je, Bwana akiangalia mbinguni, je, ana confirm kuwa kuna commitment ndani yako? Have you confirmed? Na yeye akiangalia, does he confirm that there is this confirmation of commitment? Ama tunakuja tu kwa sababu ya urafiki, kwa sababu ni church, kwa sababu I'm a member of that church. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza mstari wa kwanza, inasema hivi, mlango wa 7 mstari wa kwanza kwa Biblia NIV. How beautiful your sandal feet, O prince daughters. Your graceful legs are like jewels, the work of craftsman's hands. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikasomee kwa Kiswahili.
Biblia inasema Wimbo Ulio Bora 7:1. E binti wa mwana mfalme, tazama jinsi inavyopendeza miguu yako katika viatu. Miguu yako yenye madaha ni kama vito vya thamani, Kazi ya mikono ya fundi stadi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaenda utasoma tu kama tumekaa. Unajua hayo maneno watu huchukua wakaandikiana kwa wapenzi, wapenzi wa dunia, wapenzi wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka nimthibitishe Kristo katika hii Songs of Songs, jinsi vile anavyotuona. Na haya wakati anaongea hapa, hili ni neno la Mungu, ni neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe, kwa mpenzi wake. Maana amesema neno prince daughter. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kuona sandals katika kitabu la Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo tunaona sandals wakati Musa anaambiwa atoe kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anaambiwa atoe kiatu, ni vile Yesu alikuwa anamwangalia toka mbinguni. Kwa hivyo wakati Mungu anatuambia katika hiki kitabu, anapotaja viatu, wakati neno la Mungu linataja viatu, ni vile Yesu anavyokuona wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna neno prince daughter. Prince daughter, yaani mimi na wewe ni prince daughter. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa lolote Mungu analifananisha na mwanamke. Kwa hivyo sisi wote ni wake wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anaposema prince daughter, anaongea kuhusu neema na utukufu ambayo inamrepresent, ambayo inakurepresent mbele zako. Bwana mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. So anapotaja neno prince, anaongelea neema ambayo iko ndani yako na utukufu ambao umekujaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema alipokuita alikuachia utukufu, ukatembea katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anakuita princess daughter, yaani utukufu wake ameuachilia ndani ya kanisa, ndani yako mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia katika kitabu cha Zaburi, kuna mahali inaongelea kuhusu the royal bride glory, yaani mtoto wa kifalme, bibi harusi wa kifalme na utukufu wake. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo atakapokuja kuchukua kanisa, atakapokuja kukuchukua wewe na mimi, ataangalia ule utukufu ambao utakuwa umekujaa. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu huo utakuwa umetoka nani? Umetoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ametaja kitu kiatu. Na unapoangalia katika kitabu cha Zaburi 52 mstari wa 7 inasema, how beautiful are the feet of the one that spreads the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uzuri umeunganishwa na Mungu, uzuri wa neno la Mungu, uzuri wa kutembea katika mapenzi yake, uzuri wa kumtumikia umeunganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wako wa kindani umeunganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine kama tungeangaliwa kwa uzuri wa nje, hakuna mahali tungepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kuna kitu Mungu anaona ndani yako, ndiposa amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi katika hii safari ni mahali gani umefika, Mungu akiwa mbinguni bado anaangalia kuna uzuri ndani yako, ndiposa uko mahali hapa umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ule uzuri wako ndio inaunganishwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 nitasoma. Your priests are like two fawns, twins of Agaze. Nikasomee kwa Kiswahili.
Mstari wa 3. Matiti yako ni kama wana paa wawili, mapacha wa swala.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa yani hizi chuchu zako ni kama ni vile ni zinapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Zinafanana na paa ya swala. Swala ni mnyama ambaye anapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapoongelea kuhusu matiti, anaongelea kuhusu utakatifu, anaongelea kuhusu usafi na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ukamilifu ndani yako, inaitwa perfect agreement to the testament of God. Yaani kukubaliana katika hizi agano mbili. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema mbili, ni hii agano la kale na agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tumeachiliwa hili neno, ni agano jipya na agano la kale. Katika agano jipya na agano la kale tumeliunganisha na tumelifuatilia, tumetembea katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Utapata mtu anachukua agano la kale na anasimama msingi katika agano la kale na haitampeleka katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapotenda dhambi anachukua agano la kale na ina support dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama vile tunapoangalia mambo ya kina Moses, vitu zenye walifanya kina Daudi, Bwana Yesu asifiwe. Tukifika katika agano jipya, kuna mambo Mungu anatengeneza katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakuwa perfect wakati umechukua agano la kale na agano jipya, umeiunganisha na unaitumia sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mstari wa 3 inaposema your path, your priests are like two fawns, twins of a gazelle. Ni jinsi vile unavyosoma maandiko na unaitumia vizuri sawasawa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata wengine katika huduma na tumepitia pale mahali. Kuna mahali katika agano la kale, mahali Roho Mtakatifu ananenea mitume, anawaambia kung'uteni miguu yenu kwa sababu dhambi zenu zimekuwa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo mahali tumeona kung'uteni miguu yenu. So unafika mahali katika huduma unapata kuna watu wakifika kwa mlango anaambiwa ugonge mguu chini, utagonga mpaka utachoka. Bwana Yesu asifiwe. Na hata usipochoka katika hali ya kukaa, ukitoka nje utarudia katika hiyo dhambi, kwa sababu unajua sana utarudi tu utagonga miguu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoingia katika agano jipya inaongelea kuhusu tunapokea wokovu kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa mtu yule wa ndani, ndiposa Biblia inaongelea kuhusu your priests are like two fawns, twins of a gazelle. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inapendeza jinsi unavyotumia maandiko, jinsi unavyopokea maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na vile ambavyo unaitumia, Mungu akiangalia toka mbinguni, Yesu ambaye ni bwana harusi anasikia kupendezwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unafananishwa na nini? Na gazelle. Verse 4. Your neck is like an ivory tower. Your eyes are the pools of Heshbon by the gate of Bath-Rabbim. Your nose is like the tower of Lebanon, looking toward Damascus. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikasomee kwa Kiswahili. Naomba tukaweze kwenda pamoja, maana ni fundisho nzuri sana.
Shingo yako ni kama mnara wa pembe ya ndovu, macho yako ni vidimbwi vya Heshboni, karibu na lango la Bethrabi. Pua yako ni kama mnara wa Lebanoni ukitazama kuelekea Dameski.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Inaongelea kuhusu beloved eye. Your eyes are like the pools of Heshbon. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno hapo pool. Pool ni kama swimming pool. Kunaweza kuwa kuna version zingine zinaongea kuhusu fish pond. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni maji ambayo yako na utulivu, ambayo ukiingia ndani hauwezi kuzama. Umewahi sikia mtu amekufa kwa swimming pool? Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maji ambayo yako na utulivu. Kuna maji, wakati tunaongea kuhusu maji, kuna viwango vya maji tofauti. Kuna yale maji ambayo yanatoka juu yanatiririka, yakifika chini yanaanguka na force. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ukitupa kitu mahali ambapo yameanguka, hiyo kitu haiwezi toka, itazunguka na iende izame na ipotee. Kwa hiyo siongei kwa hayo maji. Alafu you have the river ambayo ina flow. Kuna river ambayo ina flow kwa force. Bwana Yesu asifiwe. In the way that ukijaribu kuvuka inaweza ikakuchukua. Lakini Biblia hapa inaongelea pool. Bwana asifiwe. Inaongelea pool. Pool ni mahali pa utulivu. Alafu inaongelea kuhusu Heshbon. Heshbon ni mahali ambapo kuna mfalme alikuwa anatawala pale mahali katika kitabu la Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Heshbon katika kutawala kwake kulikuwa na mto ambao ulikuwa unapita pale. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nilikuwa nina study kuhusu hii verse, nikawa nina study kama inasema katika shamba la Edeni kulikuwa na mto, na huo mto ilikuwa na teremka kona nne, kaskazini, mashariki, kusini na magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo Heshbon huo mto pia ulipita. Kwa hivyo ulikuwa ni mto mzuri sana, unapendeza na maji yake yalikuwa ni matamu. Ndiposa tunaona Mfalme Solomoni anachukua haya macho na anachukua mji wa Heshbon, mahali ambapo hayo maji yalikuwa yanateremka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoangalia katika mafunuo ya Biblia, tunaambiwa huo mto ni ule ambao unatiririka, ni kijito cha uzima.
Na katika hilo shamba ndio mahali ambapo tutawekwa katika wakati tunaingia eternity, na tutakunywa katika hayo maji ya uzima. Bwana asifiwe. Na katika hayo maji ya uzima tutakapokuwa tunakunywa, hakutakuwa na kufa, hakutakuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachukua macho ya huyu binti, huyu bibi harusi ambaye ni wewe na mimi, anasema ni kama kisiwa kinachopita Heshbon. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Proverbs kuna mahali inaongea kuhusu vitu ambavyo Bwana anachukia, na mmoja wao anasema macho ya kiburi. Bwana asifiwe. Na hapa tunaambiwa macho ambayo yanafanana na hicho kisiwa, hiyo pool. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbe katika maumbile kuna wengine wameumbwa na macho ambayo akikuangalia ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine macho yao akikuangalia ni utulivu, yaani unasikia tu kumsongelea. Wakati anatoa neno unapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea kuhusu Ivory Tower. Wakati Ivory Tower, Ivory ni pembe ya ndovu. Bwana asifiwe. Na kuna ile rangi ambayo inapatikana kwa pembe ya ndovu inakuwa kama creamish. Alafu kuna hiyo tower, Tower of Lebanon, yaani ni mnara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anapokuangalia katika wokovu wako, anaona unapendeza, anaona umeinuka juu, ni kama mnara wa Lebanon. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaonyesha nini? Kuongea kuhusu maji na macho ya katika utulivu. Kuna kitu inaitwa serenity. Kwa sijui kama mmesikia kitu inaitwa serenity. Ina represent serenity, yani utulivu. Mkristo ambaye maisha yake yako katika utulivu, maisha yako hayana fujo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauna nafasi ya mjadala ambayo haina maana, hauna nafasi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako ni ya kutumika, nafasi yako ni ya kunyenyekea. Hivyo ndivyo mstari wa 4 inazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na inaongelea kuhusu uzuri ambao unatoka ndani. Yaani huyu bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo anapoangalia haya maji ya utulivu, anaona huyu bibi harusi, hii kanisa hili ambalo nimeliita kwa jina langu, mtu huyu ambaye nimemuita kwa jina langu, anaona uzuri wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mko mara nyingi tunadanganyika na uzuri wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unadanganyika na uzuri wa nje, unapochukua mke unakaa naye ndani ya nyumba, ndio unaanza kuona true colors. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye Yesu anaangalia uzuri wa nje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiangalie wewe ukoje. Maybe Mungu amekupatia rangi kama hii yangu, yeye anataka uzuri wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa haupendezi, hauvutii, lakini maisha yako kwa Mungu yanavutia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tumeitwa tumpendeze yeye peke yake, sio kupendeza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama macho nje ni mazuri, kama macho nje inaona uzuri, hata moyo wako pia iko na uzuri ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nataka niongee kuhusu, nataka nimerudi nyuma, nikawa ninaangalia historia ya Rachel na Lea wake wa Yakobo. Bwana asifiwe. Wakati Yakobo alienda kutafuta mke, akafika mahali akapata kuna binti moja kisimani anachota maji. So katika hali ya kumtazama alipendezewa na sura ya Rachel. Bwana asifiwe. So akamfuata hadi kwa baba yake. Rachel alikuwa anapendeza. Alipomfuata, naye babake alikuwa Labani ambaye alikuwa ni mjomba yake. So ikawa afanye kazi ili akaweze kulipia huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alifanya kazi miaka 7, na kwa huo mwaka wa 7 alipewa Lea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lea yeye hakuwa na sura ya kuvutia, hakuwa na umbo la kuvutia. Bwana asifiwe. Lakini alichukuliwa. Kwa hiyo Yakobo ninio, huyu Yakobo akafanya kazi tena.
Ili akaweze kumchukua nani? Raheli. Bwana asifiwe. Lakini katika hali ya kuishi Rachel, katika hali ya kuishi, katika maisha waliokuwa wanaishi, tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo kuanzia 31 ukiendelea utapata historia hawa wawili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa kuwa Yakobo alimpenda Rachel sana, lakini Lea ndio alipendwa, lakini sio vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilifika mahali hata Lea mtoto wake ambaye ni Ruben akawenda kuwinda, alienda msituni, na akiwa msituni kuna mmea alikuja nao. Bwana Yesu asifiwe. Na huo mmea tutaipata katika hii Biblia, inaitwa mandrake. Bwana asifiwe. Na nikawa ninajaribu kuangalia maana ya huu mmea mandrake. Mandrake kwa Kiswahili ni tunguja. Bwana asifiwe. So najua wengi hamjui tunguja, lakini sisi ambao tumefika huko kuna tunguja ambao tunajua, hiyo tulikuwa tunapika kama mboga. So sijui matawi yake inakuwaje, lakini unapoipika kwa sufuria haina harufu nzuri. Ni kama inajaribu kutafuta maana yake kwa dictionary Oxford. Oxford kama inasema tunguja ama mandrake ni mmea ambao ilikuwa inatumiwa kwa fertility, na ilikuwa harufu yake ilikuwa ni mbaya na ilikuwa ni fupi, haimei, inakuwa ndefu, lakini inapofika mahali penye mzizi wake inatokea kwenda chini, inakaa kama maumbile ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So sijui kwa nini hawa wawili ni kama walipenda huo mmea sana. So wakati Rachel aliona Ruben amepelekea mama yake huo mmea, akamwambia nisaidie. Lea akakataa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na hiyo siku ilikuwa ni zamu ya Yakobo kulala ndani ya nyumba ya Lea. Rachel akamwambia, Bwana Yesu asifiwe. So hiyo siku akaomba akasema, ukinipatia nitawacha, nitakupatia mume wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waka exchange. Katika ku exchange, Lea hakuwa na roho mbaya, yeye alikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Yeye alikuwa na uzuri wa ndani, yeye hakuwa na nia ya kung'ang'ania mume, lakini kuna kitu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu alisema, uninyang'anye mume tena uninyang'anye mmea wangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndo alikuwa mke wa kwanza. Kwa hiyo alikubali tu, lakini kwa uchungu akasema, uninyang'anye mume tena uchukue mmea wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona katika safari, nikifuatilia katika safari, wakati Yusufu ameuzwa, Bwana asifiwe. Yusufu alikuwa ni mtoto wa Rachel. Wakati ameuzwa akiwa kule katika nchi ya utumwa, mama yake aliaga. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa ameaga, na wakati mama aliaga, Yakobo alipochukuliwa sasa wanaenda kwa Yusufu, hakwenda na wake zake, wote walikuwa wameaga. So akawa anajaribu kumwelezea Yusufu kuhusu mahali alipomzika Rachel na mahali alipomzika Lea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa anasema kuwa, na alikuwa katika wakati wa mwisho, alikuwa katika kipindi cha kukata roho, maana alienda Misri akiwa amezeeka sana. Bwana asifiwe. So akamweleza akamwambia, Rachel nilimzika njiani tukiwa safarini kwenda Kanani, lakini Lea nilimzika mahali wazee niliwazika, yani Abraham na Sara. Kuna kaburi, kuna shamba ambayo Abraham alinunua ni kwa ajili ya makaburi yao. Bwana asifiwe. Akasema Lea nilimzika katika ya makaburi ya mababu, mahali Abraham na Sara tuliwazika, mahali baba yake alizikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Isaka alizikwa. Na Rachel nilimzika njiani. Bwana asifiwe. So unaona hapa kuna tofauti. Huyu mwingine alizikwa njiani, na huyu ambaye hakuwa na umbo la kupendeza, yeye alizikwa katika makaburi za mababu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Yeye alikaa na wake wawili, ndio huyu alikuwa na maumbile ya kinje, lakini alijua ya kuwa huyu alikuwa na uzuri wa kutoka ndani.
Pamoja na babu zake. Bwana asifiwe. Na mwishowe akamwambia Yusufu, na mimi nikikufa utanizika katika hayo makaburi. Kwa hivyo mahali walipolala, Bwana asifiwe. Lea alilala hapa na Yakobo pia akalala pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama huwa mnajua kuwa wakati mtu anakufa mwili huwa unang'ang'aniwa, hamjuangi sababu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu. Mara nyingi wanang'ang'ania urithi, wanang'ang'ania mali, mambo tu hivyo hivyo za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ni heshima wakati watoto wanazika mama yao karibu na baba yao, ama baba anazikwa karibu na mama. Kwa hivyo kulikuwa na uzuri fulani ambayo Yakobo aliuona ndani ya Lea. Licha ya kuwa hakuwa na umbo la kupendeza, hakuwa wa kuvutia, lakini moyo wake ulikuwa na uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Niko katika mstari wa 4, ninaongea kuhusu uzuri ambao unatoka ndani. Bwana asifiwe. Tunaona jina Lebanon. Lebanon ni mji ambao umepakwa rangi nyeupe, ni mji ambao unakaa ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mahali ambapo kuna vita hata sasa, tunang'ang'ania na wandugu zetu pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Kristo anachukua kupitia Roho wake, anamzungumzia Solomoni, anasema huyu binti yangu ni mweupe, yani hana uchafu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bwana harusi Kristo yeye ni msafi, hana giza ndani yake. Bwana asifiwe. Hapo tumepata. Kwa hivyo hutachukua hii mstari uweke kwa mapenzi tena, mapenzi ya dunia. Nataka tusome mstari wa 5. Mapenzi ya dunia yana mwisho, lakini ya Mungu hayana mwisho. Bwana asifiwe. Mstari wa 5 inasema, your head crowns you like Mount Carmel. Your hair is like royal tapestry. The king is held captive by its tresses. Kasomee kwa Kiswahili.
Kichwa chako kinakuvika taji kama mlima Karmeli, nywele zako ni kama zulia nene la kutundika ukutani. Mfalme ametweka na mashungi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaongelea kuhusu kichwa na nywele. Nywele umebeba utukufu wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapoongelea kichwa chako, inaongelea kuhusu submission to Christ Jesus. Bwana asifiwe. Commitment, devotion to the work of Christ, to the body of Christ, to our salvation. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea kuhusu kufanyia wokovu wetu kazi. Bwana asifiwe. Alafu inataja kuwa royal. Royal stands for royalty. Bwana Yesu asifiwe. Purple stands for utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Kristo anaangalia bibi harusi, anaona bibi harusi aliye kamilifu amevikwa mavazi ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Nywele zake anasema akiingia katika hizo ndani, akigusa zile nywele, amenaswa na hizo nywele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mkristo unatembea katika utukufu, anasema your hair is long like a tapestry. Bwana Yesu asifiwe. So utukufu wako unakuwa umeenea. Wakati Roho Bwana anashuka, anakuwa amenaswa pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa wewe ni Mkristo ambao hautembei katika utupu. Wewe ni Mkristo ambaye haujipimanishi. Wewe ni Mkristo ambaye ukijiangalia unaona Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Utukufu ambao umeandamana na wewe, Roho Mtakatifu amefika pale mahali na akapata mahali pa kukaa, maana pana utulivu. Bwana Yesu asifiwe. A place of serenity, mahali unaweza kuabudu na upate breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tutaabudu na kila mapepo yatanaswa. Mahali ambapo tutaabudu wagonjwa watapona. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tutaabudu na misingi ya ukoo, misingi ya mila, misingi ya mahali ambapo tumezaliwa itavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 nitaruka. Wacha nisome kwa Kiingereza kwanza. Your stature is like that of the palm, and your breast like the clusters of fruit.
Umbo lako Yako kama vishada vya matunda.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hapo, your stature is like that of palm. Wakati unasoma Biblia, kila neno lilikiwa pale mahali, kila kitu, kama ni mti umeashiriwa, jaribu kuangalia huo mti unasimamia nini. Inaweza kuwa ni kitu kimoja, but ina represent kitu kikubwa sana katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na hapa inaongelea kuhusu palm. Na palm tree ziko tofauti. Kuna ile palm ambayo inazaa matunda ya tende. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani ajui tende. Kama wakati huu, wakati ndugu zetu wako katika mfungo, kuna matunda huwa wanatumia, wanafungua nayo jioni. Bwana asifiwe. Inaitwa date kwa Kiswahili. Inaitwa date kwa English, kwa Kiswahili ni tende. Iko na sukari sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ukipewa, usipoelewa utafikiri ni kitu imepikwa, but it is a fruit from a palm tree. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo palm tree kuna hiyo ya kutoa tende na kuna hiyo ambayo ni inatoa coconut, ni mnazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maumbile hizi miti za palm ziko sawa, zinakuwa ndefu mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu matawi yake iko huko juu juu kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika urefu huu na mzizi wake huwa inaenda chini sana, na katika kukua inachukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwanza nitoe mfano wa tende. Matunda ya tende, hata ukiweka ndani ya nyumba, ukimwaga sukari, wadudu watakula, lakini tende haikuliwi na wadudu. Bwana asifiwe. Na ujue ni sukari pia. Hiyo ndio siri ambayo Mungu ameweka, na ndiposa unaona katika Biblia tunatajiwa mitende sana. Hata wakati Yesu alipokuwa amepanda mwanapunda, alitandikiwa matawi ya mitende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni iko na utamu, na utamu wake wadudu hawawezi kukula. Kwa hiyo utamu na uzuri unaotoka kwa Mkristo, Bwana Yesu asifiwe, inatakana ikuwe ni uzuri ambayo dunia haiwezi kumeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzuri ambayo hakuna kitu kichafu kitakuweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu we have the coconut tree. Huu ni mti ambao ni mrefu sana, na mara nyingi coconut huwa haipandwi. Tunaposoma katika vitabu vya historia tunaambiwa ilipandwa na wanyama kama ndovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukienda sehemu zenye coconut zinapandwa, mtu anaweza kukuuzia shamba, lakini hiyo mti atakwambia bado ni yake, anaiown. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaamini kwa hiyo miti sana, na hiyo miti inatoa mbao. Bwana asifiwe. Na hiyo mbao yake sio kama hii mbao zetu. Hizi mbao zetu tukitaka kujenga lazima tupake dawa, kwa sababu nini? Isikuliwe na mchwa. Lakini mti ya palm tree ambayo inatoa coconut, hakuna siku mchwa itakula. Bwana asifiwe. Na iko very strong. Alafu katika hiyo mti ya coconut matawi yake inatoa fagio. Bwana asifiwe. Na hiyo fagio ukiichukua, ukiitumia kufagilia maji, huwa haivunjiki. Unaweza tumia for 1 year. Kwa hivyo iko very strong. Bwana asifiwe. Kwa hiyo palm tree, hiyo matawi inajengewa nyumba. Wakati mnasikia makuti, nyumba za makuti wameziwekea majina, hata huku nyumbani kuna vyumba vya starehe wameweka Makuti Club, lakini hawajengi na makuti, wanajenga tu na nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Makuti ukijengea nyumba inakaa muda mrefu, haiishi kwa haraka, na unapokaa katika hiyo nyumba huwa haina joto. Bwana asifiwe. Katika huo mti wa mnazi, coconut inatumiwa kupika, kwa hivyo iko na manufaa tena. Coconut inatumiwa mafuta yake kujipaka, inapika kama maziwa, tena mafuta yake unaweza kupikia. Bwana asifiwe. Tena ndani ya coconut sabuni inatoka ya kuoga, kwa hivyo unaweza kuoga na sabuni ya coconut. Wakati nikitembea nikitafuta sabuni, kuna wakati nilitafuta sabuni nyingine ya ina kala ya blue, wanasema imetengenezwa na coconut. Na hiyo sabuni ukioshea vyombo zinang'ara sana. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuangalia manufaa ya coconut. Hiyo coconut kabla haijakomaa kuwa coconut, kuna watu wanasafiri kutoka mbali, wanapofika katika the shores of Kenya ni at the coast, wakati wanasikia joto wanachukua the young kale ambao hajakomaa hajakuwa ngumu, wanaichonga. Na ukienda hapo ukichongewa moja ni over 100 shillings.
Kwa hivyo it is very expensive. Na ukikunywa inamaliza kiu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maji ya coconut, ukiwa na matatizo ya figo, utaambiwa na daktari kunywa maji ya coconut, itakusaidia. Kwa hivyo unaona kwa huo mti hakuna kitu cha kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mpenzi wa kanisa anasema, wewe mpenzi wangu, anakufananisha na coconut kwa sababu ya manufaa ambayo anajua inatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa nataka nifike kwa climax. Coconut ni ndefu, na tunajua wakati upepo unavuma miti huwa zinainama mpaka zinavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini coconut wakati upepo unavuma itainama na uone kana kwamba itavunjika, na haitavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Upepo ukiisha itarudi, itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kusema nini? In the storm coconut haivunjiki. So wakati huyu Bwana mpendwa wetu, Bwana yetu Yesu Kristo anakuangalia wakati umefika kwa storm, wewe ni mtu wa kuinama na kumtafuta Bwana na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo storm haiangushi coconut, bali inamuongoza katika kumwabudu. Storm inafanya coconut kuinama sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bibi harusi ambaye ako perfect na usafi ndani yake, wakati wa storm ataenda chini, atainama, atamtafuta Bwana, atamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo storm haitakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nini storm gani unapitia. Yesu anakuangalia, anasema mapenzi yake kwako, akikuangalia, you are like a coconut tree, you are like a palm tree, ambaye unastahili kumwabudu, unastahili kumtafuta kwa nguvu, na katika hiyo hali unaamuka, una stand strong. Bwana Yesu asifiwe. Meaning that wakati umeamka ume stand strong, wakati palm tree imeamka ime stand strong, hiyo mizizi inakuwa imeenda ndani tena ndani zaidi, kumaanisha utakuwa umechimba ndani. Yesu akaambia kina Petero wakati walirudi katika kuvua, akawaambia waitupe lile jarida lao, jarida majari, walitupe ndani zaidi. Walipolitupa ndani zaidi, walitoka na samaki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka tuingie ndani zaidi. Storm ni wakati wa kwenda ndani zaidi, ni wakati wa kuinama zaidi, si wakati wa kuangalia mawaidha ya wanadamu, si wakati wa kurudi nyumbani vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuingia kwa agano la kale, ni wakati wa kuingia kwa agano jipya. Uliza Mungu, unasema nini kuhusu maisha yangu wakati huu na saa hii? Unasema nini kuhusu maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ninajua uko na shida ya karo, mtafute Bwana. Ninajua uko na shida ya rent, mtafute Bwana. Huu hauna amani katika ndoa, mtafute Mungu. Hautapata kusimama, mtafute Bwana. Inama chini zaidi, tupa jarida lako ndani, sukuma mizizi yako iende ndani. Wakati mawimbi yatapita, wakati upepo mzito utapita, Bwana Yesu asifiwe, utasimama na itakuwa Roho wa Bwana atakuwa juu yetu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umechaguliwa kutoka kwa wengi. Ni kwa sababu Mungu amekuchagua kutoka kwa wengi. Katikati ya hizi miti palm kunakuwa na miti mingi. Hizo miti zingine zitaanguka, zitavunjika. Hata hizi miti mbao zinavunjika, lakini palm tree itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo because you are a palm tree, wewe ni mtu ambaye uko tofauti. Bwana asifiwe. Unaweza kunyauka nje, unaweza kuisha nje, lakini your inward beauty, Mungu akiangalia anapendezwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mti ambao umesimama juu zaidi, ni nyembamba, lakini ikifika juu imejaa zaidi. Kwa hivyo Bwana anataka tujae zaidi, tukuwe wa manufaa zaidi, kile kitu ambacho kinatoka ndani yetu kiwafaidi wengi. Bwana asifiwe. Nikawa ninapata ufunuo wakati wa kesha, wakati man of God alikuwa anaingia katika maombi na akawa anatuelekeza, na nikawa pia nimesoma hili somo ya kuwa kile kitu ambacho uko nacho ndani yako Mwambie Mungu akusaidie kikaweze kuwafaidi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekupatia neema ya wokovu ili ukaweze kuwafaidi wengine, na si mtu mmoja na si wakati mmoja. Wewe ni wa manufaa mingi katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu mti unakuwa, ndio upendo unajaa zaidi. Wakati wewe unakuwa katika neno, ndio upendo wa Kristo unajaa ndani yako zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaruka nitaenda mstari wa 9. Tuko pamoja, hatujaanza kulala. Inasema hivi, acha nisome mstari wa 8 kwanza nimalizie. I say I will climb the palm tree. I will take hold of its fruit. May your breath be like the clusters of the vine, the fragrance of your breath like apples. Bwana asifiwe. Wacha nikasomewe hapo.
Nilisema nitakwea mtende, nami nitayashika matunda yake. Matiti yako na yawe kama vishada vya mzabibu, harufu nzuri ya pumzi yako kama matofaa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Si nimeongea kuhusu hiyo palm tree, inatoa pia hii wine. Hapo nafikiri sikutaja. Na hapa inaongelea kuhusu wine. Bwana Yesu asifiwe. And your mouth like the best wine. Huyu ambaye anasema atapanda huu mti, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo, na anasema atazishikilia hayo matunda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati maisha yako yanazaa matunda, Kristo anasema atakushikilia. Bwana asifiwe. Je, kuna mtu ambaye anazaa matunda na anaona kana kwamba hakuna matokeo katika maisha yake? Neno la Mungu limetuashua siku ya leo ya kuwa Kristo yeye yu pamoja nawe na anakushikilia, na hayo matunda hayataanguka. Hayo matunda hakuna mdudu atakula. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii coconut ukipikia, unaweza kupikia mafuta ya kawaida na wadudu wavamie chakula, lakini ukipikia coconut hakuna siku wadudu wataingia kwa hiyo chakula. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema atashikilia hayo matunda. Bwana asifiwe. Unaweza kunyauka nje wakati wengine wanabadilisha, hauna cha kubadilisha. Wakati wengine wanaenda shopping, hauna cha kwenda shopping, but ndani yako kuna matunda inatoka. Bwana asifiwe. Kuna uzuri unatoka ndani yako. Pumzi yako, maneno ya kinywa chako ni maneno ya kubariki, ni maneno ya kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Anaongelea kuhusu wine. Wine ni Holy Spirit. Sio ile wine yenye watu wanakunywa alafu wanalewa wanaanza kufanya mambo. Anaongea kuhusu wine. Yaani hii palm inatoa wine iliyo safi, wine ambayo ni fresh, Holy Spirit ambayo ni mpya, lugha njema. Bwana Yesu asifiwe. Lugha yako unayonena inabadilishwa kupitia hii wine, kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mstari wa 9. And your mouth like the best wine. May the wine go straight to my lover, flowing gently over lips and teeth. Nikaweze kusomewa.
Na kinywa chako kama divai bora kuliko zote. Divai na iende moja kwa moja kwa mpenzi wangu, ikitiririka polepole juu ya midomo na meno.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hii divai iende moja kwa moja kwa mpenzi wake. Mpenzi wake ni mimi na wewe. Na anasema itiririke polepole. Yaani Holy Spirit atiririke polepole. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini mnajua ni kwa sababu gani watu wengine wanaweza kuomba na wakati mwingine ikifika wakati wa kuomba kuna mwenye anaangalia tu hawezi kuomba. It is because lack of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachoka haraka. Lakini wakati Mungu anasema ameachilia hii wine itiririke mpaka katika meno yako, Roho Mtakatifu atakuwa anakuombea. Wakati mwili umechoka, Roho Mtakatifu anakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunakuwa na huo mtiririko. Angalia huu mti, in the storm imeinama, na katika kuinama kuna mtiririko wa Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia kuomba, kwa sababu Bwana alisema hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kwa hivyo akatutumia Roho msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ambaye atatusaidia mimi na wewe. Bwana Yesu Huyu Roho Mtakatifu ambaye anakuja kwa mfano wa njiwa, macho yake ni kama ya njiwa, yamejaa utulivu. Anaposhuka juu yako, nampatia nafasi. Mara nyingi anakosa nafasi kwa sababu tumesongwa na mambo ya dunia, tumejawa na kuangalia macho vitu vya nje, macho yanapendezwa na vitu vya nje. Ile dhambi iliyoangusha wazazi wetu wa kwanza. Bwana asifiwe. Katika shamba la Edeni, tunda walilokatazwa katikati ya shamba, tunaambiwa ilikuwa ni nzuri, inapendeza. Kwa hivyo wakaangalia na macho ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Walipokula wakaanguka. Lakini wakati tuko na huyu Bwana, tuko na Roho Mtakatifu, tutatafuta vitu vya ndani. Hatutatafuta kushindana, hatutatafuta kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapongoja Bwana, katika wakati wa kungoja Bwana, mizizi yetu inaenda ndani zaidi. Katika kuomba tunaenda ndani, katika sifa tunaenda ndani, katika maabudu tunaenda ndani, katika upendo tunaingia ndani, katika ushirika tunaingia ndani, katika umoja tunaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tumechimba ndani, hatuko juu, hatuangalii kwa macho ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya nje inadanganya. Mstari wa 10 inasema hivi. Sasa huyu imefika wakati sasa wa mimi na wewe kujipeana kwa Kristo. Biblia inasema hivi, I belong to my lover and his desire is for me. Ikasomee kwa Kiswahili.
Mimi ni mali ya mpenzi wangu, nayo shauku yake ni juu yangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mali ya mpenzi wangu. Mimi si mali ya mtu wa dunia. Ya dunia itaisha hapa duniani. Lakini sasa ni wakati wa kujipeana, wa kujicommit kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sitakuwa na sukari, sitakuwa na anything, mimi ni mali ya mpenzi wangu. Sitatoka, upendo wangu hautapungua kwa sababu nimeenda ofisini nikakosa kazi, kwa sababu nilitafuta kazi sikuchukuliwa. Upendo wangu hautapungua, mimi ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. That is a new commitment. That is a devotion ambayo neno linataka leo tukaweze kuliangalia. Kuna mahali ulifika na ukashuka na ukakuwa mbali na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema upendo wa Mungu inafanywa upya kila siku. Wakati anasema upendo wake unafananishwa na kanisa, upendo wa mke na mume unafananishwa na yeye na kanisa. Bwana asifiwe. Walioko katika ndoa, hakuna siku mwanamke atasema leo nimeona mapenzi ya kutosha kwa maisha yangu. Hakuna siku utatosheka na mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku utatosheka, lakini hata mapenzi yanafanywa upya kila siku. Ikiwa leo utatosheka, kesho hautafanya vile ambavyo itampendeza mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo wa Kristo ndani yetu katika kujidevote, katika kujicommit, inafanywa upya kila siku. Unapoamka asubuhi, ndio jana najua nilikosa, lakini tena leo Bwana bado ninakupenda. Bwana asifiwe. Niposa katika ushuhuda mara nyingi nitasimama na kusema bado nimeokoka, kwa sababu maybe nilivunjika moyo, kuna mtu alinikwaza akafikiria pengine nita backslide, lakini ushuhuda wangu ni kuwa bado nimeokoka, maana bado ninampenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo ndilo jibu la bibi harusi kwa bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa yetu na Kristo hakuna upendo ambayo ni wa kutosheka. Upendo unafanywa upya kila siku. Bwana asifiwe. Nataka tuendelee tena nikasomewe sasa, niendelee na Kiswahili. Endelea kusoma hapo na Kiswahili mstari wa 11.
Njoo mpenzi wangu, twende mashambani, twende tukalale huko vijijini. 12.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mpenzi anamwambia mpenzi wake, njoo mpenzi wangu, twende mashambani, twende tukalale huko vijijini. Bwana asifiwe. Ni kwa nini anataja mashambani? Tumeona Wakristo wengi wakiwa town wameokoka, lakini wakifika nyumbani, Bwana Yesu asifiwe, Tuko na kumbukumbu, utaingia kwa kumbukumbu. Tuko na kimila, ni mwisho wa mwaka tunachinja sababu ya mababu, utachimba. Wengine wanapanda mawe, wanafanya renewal of covenant, utaingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukirudi mjini, wokovu wako umesimama. You can preach, you can live, you can worship, you can sing. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu kwa sababu huyu mpenzi, upendo wake haukomi, inasema twende mpenzi wangu, turudi vijijini. Hata vijijini watu wajue mimi ni wa Kristo. Hata mashambani watu wajue mimi ni wa Kristo. Milimani, mabondeni wajue mimi ni wa Kristo, kwa sababu yeye upendo wake kwetu haubadiliki. Kwa hivyo pia mimi nijicommit kwake. Let me confirm my love to Christ, ya kuwa hata vijijini, mashambani mimi sitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12.
Hebu na twende mapema katika mashamba ya mizabibu tuone kama mizabibu imechipua, kama maua yake yamefunguka, pia kama mikomamanga imetoa maua. Huko nitakupa penzi langu.
Endelea. 13.
Mitunguja hutoa harufu nzuri, harufu zake nzuri. Kwenye milango yetu kuna matunda mazuri mapya na ya zamani, ambayo nimekuhifadhia wewe mpenzi wangu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo inasema hiyo verse 13, the mandrakes send out their fragrance. Imeweka koma. Yaani hiyo mstari haijaisha. And at our door is every delicacy, both new and old. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mahali nilikuwa naongea kuhusu mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nimerudi kwa hii neno tena, the mandrake kwa Kiswahili inasema tunguja. Ni kama ninatafuta utafsiri wake katika kitabu cha Study Bible cha NIV. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mandrake ama tunguja ni mmea ambao ulikuwa unaambatanisha katika Biblia, imetafsiriwa ya kuwa ilikuwa inaambatanishwa na fertility. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uzalishaji katika Biblia, na harufu yake haiko mzuri. Hapo ametumia fragrance. Kwa hivyo fragrance kumaanisha hii ambayo inaitwa fragrance na ikaweka koma, na at the end kuna Biblia imesema about kwa ukisoma mbele ya mlango anamwambia mpenzi wake kuna kila uzuri, delicacy, ile mpya na ile ya zamani. And I have stored up for you my lover, nimekuwekea wewe mpenzi wangu. Kwa hivyo hii mandrake ndio iko na harufu, lakini harufu yake si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mandrake is a form of manipulation. Bwana asifiwe. Yaani una force ionekane kama ni Mungu, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo mahali Wakristo wengi wamefika na wakasimamia hapo manipulation. Lakini unapoendelea kwa Biblia inasema and at our doorstep. Tukisoma tu mbele kuna kila kitu kizuri, yaani lile penzi nzuri ambayo haina manipulation. Kwa hiyo mtunguja ama mandrake, it is a form of, ilikuwa ina manipulate. Kwa hivyo huko nje kuna udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Nayo iko na harufu ya kuvutia, lakini yetu ni ile tamu, yetu na Kristo ni ile tamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ukisoma Biblia unakuwa makini sana. Usipokuwa makini utapata wrong interpretation. Bwana Yesu asifiwe. Mandrake inasimamia vitu kama madawa za waganga, za wachawi na vitu zingine to manipulate the will of God. Bwana asifiwe. Lakini ile good delicacy at our doorstep, it is the power of God ambaye ameachilia sisi kwetu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe wa Kristo ambaye tunatenda kwa, tunafanya kwa matendo, tunafanya kwa kuaminisha, tunasema kwa kuaminisha. Kumaanisha nini? Ndio yako ikuwe ndio na no ikuwe no. Bwana Yesu asifiwe. Usichanganye ndio na no, utabaki katika njia panda na hutajua ufike wapi, mwishowe hautampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamalizia na kusema ni wakati wa kufanya uamuzi, uamuzi wa kujicommit yourself to God. Bwana Yesu Asifiwe. If you commit yourself to God, if you don't devote yourself to God, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye bwana harusi ambaye kanisa linamtazamia, anapokuona anaona bibi harusi wa kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho, Paulo anaambia wamama, anaambia wanawake, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Bwana asifiwe. Maana kujipamba kwa nje kunavutia vitu vya nje. Bwana asifiwe. Lakini hakusema kwa kutokuelewa, hakusema ya kuwa tusiwe smart. Alisema tupendeze, lakini itoke from inside. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kama kanisa ya kuwa ndani yetu tutakuwa watu wa kupendeza, wa kuvutia Roho Mtakatifu, watu ambao tutakuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao tutasema ndio mjini, tutasema ndio mashambani, tutasema ndio kanisani, tutasema ndio nyumbani, tutasema ndio kanisani, tutasema ndio mahali pa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki.